Akija fundi seremala ataona mbao. Umeona ni watu wawili tofauti, lakini ni mti ule ule, lakini wale watu wawili kila mmoja ameutafsiri ule mti nini tofauti, kwa sababu kila mmoja anakuwa na mtazamo wake tofauti. Kwa hizo ndo fikra. Kwa ukiona mtu amekuwa maskini, maana yake kuna aina ya fikra nazo ambazo zimemfikisha hapo mahali alipo. Na ukiona mtu amekuwa tajiri, maana yake kuna aina ya fikra nazo ambazo zimemfikisha mahali alipo. Au tuseme kuna aina ya mawazo ambayo anayo ambayo yamemfikisha hapo alipo au yamemfanya au jinsi alivyo. Huyu tajiri au na huyu maskini, kuna aina ya mawazo ambayo anayo ambayo yamemfanya jinsi alivyo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Naomba tusome kitabu cha Mathayo ile sura ya 25 na ule mstari wa 14. Kitabu cha Mathayo ile sura ya mke wangu atatusomea hapa kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 25 kuanzia ule mstari wa 14. Tasoma pale mstari michache mpaka nitakapokuambia basi.
Amen. Mathayo 14 mstari wa kwanza.
Mathayo 25.
Mathayo 25 mstari wa 14. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mtu.
Twende hapo. Mmoja alipewa talanta 5.
Ndiyo.
Mwingine akapata talanta ngapi?
2.
Na mwingine akapata talanta ngapi?
1. Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri.
Aha. Tulia kidogo. Sasa hawa watu wangapi? Watatu. Kila mmoja alipewa talanta. Kila mmoja alipewa talanta. Na walipewa talanta, huyu aliyekuwa anagawa hizi talanta aliwagawia kwa kadiri ya uwezo wao. Kwa kuna mmoja alipewa talanta 5, mwingine akapewa talanta 2 na mwingine akapewa talanta 1.
2. 1.
Walipewa kwa kadiri ya uwezo wao. Naomba uendelee hapo.
Kwa kadri ya uwezo wao.
Anza tu mstari wa 14 tena.
Mstari wa 14, kwa maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5, mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mstari wa 16, mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachukua faida talanta nyingine 5. Vile vile, mstari wa 17, vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akafukua chini, akaficha fedha ya bwana wake. Mstari wa 19, baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Mstari wa 20, akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Mstari 24, akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda kuificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Mstari wa 26, Bwana akamjibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulikuja ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu katika watoao riba, nami nikija Ningalipata iliyo yangu na faida yake.
Amen. Inatosha hapo. Okay, nimetaka tuangalie huo mfano wa huyu bwana Kabaila, au huyu alikuwa ni mwekezaji huyu bwana. Huyu alikuwa ni tajiri. Na huyu tajiri alikuwa anasafiri. Alipokuwa anasafiri, Bible inatuambia akawaita watumwa wake watatu, akaweka kwao fedha akawapa, au tuseme kwamba aliwapa mtaji watu watatu. Wa kwanza alimpatia talanta ngapi?
5.
5. Au tuseme zile talanta ni fedha. Alimpatia talanta 5, na yule wa pili akampatia talanta ngapi?
2.
2. Na yule wa tatu akampatia talanta 1. Biblia inasema kila mmoja alipewa kwa kadiri ya uwezo. Uwezo wao. Uwezo upi? Uwezo wa kuzalisha. Maana huyu aliyepewa 5 alikuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha, ndiposa akampatia talanta ngapi? 5. Na huyu anayefuata uwezo wake ulikuwa ni wa chini, akapewa 2. Na huyu wa tatu akapewa talanta 1. Maana yake uwezo wake ulikuwa ni vile wa kuzalisha. Kwa kila mmoja, huyu bwana tajiri aliwapa wale talanta kwa kadiri ya uwezo wao. Haleluya.
Amen.
Alafu baadaye anaporudi huyu tajiri akataka mahesabu. Yule aliyepewa talanta 5 akawa amezalisha talanta zingine 5 faida. Huyu aliyepewa talanta 2 akazalisha zingine 2. Na unaona yule boss anasema, wewe ulizalisha 5, vema mtumwa mwema. Ulikuwa mwaminifu kwenye madogo, nitakuweka kwenye makubwa. Akapewa miji mingine 5 ya kutawala. Na ndio maana kwa kadri unavyokuwa una fedha, nguvu yako ya kiuongozi inaongezeka. Nguvu yako ya kutawala inaongezeka. Yeyote anayekuwa na fedha, iwe ni kwenye mji, iwe ni kwenye familia, atakuwa na sauti. Ili uwe na nguvu ya uongozi, uwe na fedha. Hata kwenye familia yule mwenye fedha atakuwa na sauti. Lakini yule, Biblia inasema hekima ya maskini haisikilizwi. Usipokuwa na fedha hutasikilizwa. Huwezi kuwa kiongozi. Hata ukienda kwenye mji, anaweza kawa kuna mkuu wa wilaya, lakini pia kuna jamaa mmoja ni tajiri, ana fedha nyingi. Utashangaa mkuu wa wilaya atashirikiana na yule mwenye fedha. Kuna maamuzi atakapokuwa anataka kuyafanya ataongea na yule mwenye fedha. It means unapokuwa una fedha, kuna aina ya power unakuwa nayo ya kiuongozi. Unapokuwa una fedha, kuna aina ya power utakuwa nayo ya nini? Ya kiuongozi. Yule aliyeza mwenye talanta 5 alipozalisha 5, yule bosi wake anamwambia utakuwa mkubwa kwenye miji mingapi? 5. Akapewa kutawala miji 5. Maana yake utakapokuwa na nguvu ya fedha, ukiwa na nguvu ya kuzalisha, unakuwa na nguvu ya kiuongozi. Yule mwenye 2 naye akapewa tena miji miwili kwa ajili ya nini? Ya uwezo wake. Na huyu mwenye moja akanyang'anywa hata ile moja aliyokuwa nayo. Maana yake huyu hakuwa na uwezo wa kuzalisha. Sasa nimesema hivi kwamba mawazo ya tajiri na maskini hayafanani. Sasa huyu mwenye talanta 5, huyu ni tajiri, mawazo yake ni kuzalisha. Lakini huyu mwenye moja, unaona huyu jamaa aligawa kutokana na uwezo. Maana yake aliyepewa moja alikuwa hana uwezo hata wa kuzalisha. Sasa nilikuogopa, nilijua unavuna usipopanda, unakusanya bila kutumia nguvu yako. Nimeamua, nimeitunza, nimeificha ile moja, ipo kama ilivyo, akaileta. Huyu alikuwa hana uwezo wa kufanya nini? Wa kuzalisha. Sasa nimejaribu kusema kwamba fikra ya maskini na tajiri zinatofautiana. Maskini, Roman 1, maskini ni waoga kuthubutu. Sasa katika wale watatu, yule aliyepewa 5, yeye alienda kuwekeza. Alipowekeza akapata 5 faida. Yule mwenye 2 akaenda kuwekeza akapata 2 nini? Faida. Yule mwenye moja akaifukia. Anasema niliogopa. Maanake nini? Anasema niliogopa kama ningeenda mwaloni kuchukua dagaa nikauze. Niliogopa zina dagaa zikaharibika, ile pesa yako ikapotea. Nikawaza kama nikichukua hiyo ulionipatia ile talanta nikafungua biashara labda mgahawa, inaweza ikatokea hasara. Ndio kuna wale watu kila biashara anafikiria riski. Ukimwambia nunua biashara ya usafirishaji, nunua basi, basi likipata ajali, labda basi fungua mgahawa, mgahawa ukiungua moto, yani kila kitu anafikiria riski, anaishia kukaa bila kuthubutu. Fuga basi manguruwe, manguruwe kutokea ugonjwa yakafa. Sasa huyu bwana alikuwa na talanta moja, anasema niliogopa, niliogopa. Sasa unaona maskini ni waoga kuthubutu, lakini matajiri wenyewe waogope kuthubutu. Ukiona hujawahi kufeli, maana yake hujawahi kuthubutu. Waliothubutu wanathubutu, alafu kuna mahali wanafeli, lakini wanarudia tena. Sasa ukiogopa kufeli, maana yake hutathubutu. Na ukiona hujawahi kufeli, mtu ambaye hajawahi kufeli maana yake hajawahi kuthubutu. Kwa nini unaogopa kuthubutu? Unaogopa hasara. Na huwezi kupata mafanikio mpaka umethubutu. Kwa hiyo maskini ni waoga kuthubutu, lakini matajiri ni wepesi kuthubutu.
Ngoja niongeze na hii. Wasomi pia ni waoga kuthubutu. Unajua kadri unavyosoma sana, reasoning capacity inaongezeka. Na ndio maana unakuta sometimes wale ambao hawajaenda shule ndio wanafanikiwa kuliko walioenda shule. Wale wenye PhD wale wao angalie. Kakitu kadogo anakachambua, analyze. Yaani kitu kidogo analysis ni nyingi. Sasa unapofanya analysis nyingi una ile nguvu ya kuthubutu inapungua. Na kitu kikichambua sana ile imani inashuka. Kwa mfano yule mama mjane ambaye alikuwa na madeni alipoenda kwa Elisha, Elisha akamwambia una nini? Na chupa ya mafuta ipo nusu. Akamwambia kachukue vyombo viweke, kamimine. Yule mama angeanza analysis ingekuwaje? Asingethubutu. Kuna vitu ukifanya analysis unaharibu. Kwa hiyo unakuta pia hata wasomi kadri unavyosoma wanashindwa kuthubutu. Alafu yule ambaye hajasoma yeye anawaka. Akiambiwa sio kuna nini, kuna mgodi ameenda. Kuna biashara fulani amelipuka. Kuna biashara fulani wale wanafanikiwa. Na hata akifanya akishindwa hakati tamaa, akipata nyingine anaenda. Lakini wewe ambaye kila kitu unajiuliza sana unakuta unashindwa. Kwa maskini wengi wana sifa, mawazo ya maskini wana mawazo ya kuogopa kuthubutu. Lakini matajiri wana mawazo ya kuthubutu. Na nilisema kipindi kilichopita, unaweza ukawa maskini, lakini cha muhimu, unaweza ukawa maskini wa mali, huna fedha, huna gari, huna nyumba, lakini mindset yako, mawazo yako, fikra zako, uwe na fikra za kitajiri. Kwa hiyo ukiwa na fikra za kitajiri, baada ya muda ule umaskini utaondoka. Na ndio maana kuna mtu mwingine unaweza kumuuliza, unaweza kumkuta hana mtaji anahangaika. Unamuuliza nikusaidie nini? Naweza nikakupatia mtaji. Ah we, mimi biashara siwezi. Mimi biashara siwezi. Sasa wewe unaweza nini? Unaona? Kwa hiyo mtu mmoja akasema ni heri ufanye uthubutu ushindwe kuliko kutokufanya kabisa. Ni bora ufanye ushindwe kuliko kutokufanya kabisa. Kwa hiyo ninacho hapa kukiangalia kuna tofauti kati ya fikra za maskini na fikra za tajiri. Na ninachokitafuta hapa, wewe hata kama ni maskini, cha msingi uwe na fikra za kitajiri. Kipindi hichi cha Saa ya Maarifa na Uponyaji, unapoenda kusikiliza, hutabaki kama ulivyokuwa.
Amen.
Hutabaki kuwa maskini katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Sisi tunaamini kufanikiwa duniani na kwenda kwenye uzima milele mbinguni. Sisi hatuwazi kwenda mbinguni peke yake.
Ndio.
Tunataka tumiliki duniani na baada ya hapo twende mbinguni.
Mbinguni.
Na Yesu alikuja duniani ili atusaidie tumiliki duniani alafu twende wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Yesu alipofufuka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18, akawatokea wanafunzi wake akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Zile mali ambazo shetani alikuwa ameziiba, Yesu alipokuja alizinyang'anya. Wakati kwenye Mathayo sura ya 4, shetani anamjaribu Yesu, anamwambia hivi, akampandisha juu ya kinara, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu na akamwambia hivi, zote hizi ni zangu, nami humpa mtu yote kama nitakavyo. Anamwambia nisujudie nami nitakupatia. Lakini Yesu akamwambia hivi, enenda zako shetani, imeandikwa msujudie Mungu, mwabudu yeye peke yake. Sasa wakati ule shetani anamwambia Yesu, vyote unavyoviona ni vya kwangu. Kwa sababu dhambi ilipoingia mara ya kwanza kwenye bustani ya Edeni, Adamu alikuwa ndo anamiliki. Dhambi ilipoingia umiliki ukabadilika, akaanza kumiliki shetani. Ndio maana anamwambia kwenye ile Mathayo sura ya 4, vyote hivi ni vya kwangu nami humpa mtu kama nifanye nitakavyo. Lakini Yesu alipokufa msalabani, amerudisha ule umiliki kwake. Ndio maana fedha na mali ni mali za Bwana.
Amen.
Haleluya. Kwa kwenye swala la kuwa maskini au tajiri ni mentality yako.
Amen.
Kulikuwa kuna mfano Yesu alitolea akasema kulikuwa kuna maskini mmoja aliitwa Lazaro. Yule bwana alikuwa ni maskini kweli kweli. Biblia inasema alikuwa anaenda kwenye meza ya tajiri, akati tajiri anakula, yule Lazaro anaokota. Na Biblia inasema mbwa walimlamba vidonda Lazaro. Huyu jamaa alikuwa ni maskini kweli kweli. Lakini yule jamaa mbinguni alienda. Mbinguni alienda. Kwa hiyo unaweza ukachagua wewe mpendwa unayenisikiliza, ukachagua uwe maskini na mbinguni uende. Unaweza ukaenda tu. Yaani hapa duniani ukaishi maisha kupigika na mbinguni ukaenda. Lakini unaweza ukachagua umiliki duniani na mbinguni uende. Sasa mimi natamani uungane na sisi tunaotaka kwamba tumiliki duniani alafu na mbinguni tuende. Tuangalie Roman 2. Maskini akipata pesa anawaza kula. Tajiri huwaza kuwekeza. Maskini akipata pesa, yeye pesa aliyoipata anawaza kula. Lakini tajiri akipata pesa, ile pesa aliyoipata anawaza kufanya nini? Kuwekeza. Naomba tuangalie kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 9 mstari wa 10. Wakorinto wa pili ile sura ya 9 na ule mstari wa 10. Tusome kitabu cha Wakorinto wa pili Ile sura ya 9 mstari wa 10. Wakorinto wa pili ile sura ya 9 na ule mstari wa 10.
Korinto wa pili mstari wa 10, maneno ya Mungu yanasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda,
Ile sura ya 9 mstari wa 10. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda
na mkate uwe chakula,
na mkate uwe chakula.
atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha.
Ehe, hapo hapo. Ninachotaka kwamba anasema na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Kwenye kila fedha unayoipata, kwenye kila fedha unayoipata, kwenye ile fedha kuna mbegu na kwenye ile fedha kuna mkate. Asa mbegu kazi yake ni kupanda na mkate kazi yake ni chakula. Mungu akikupatia fedha, katika ile fedha aliyokupatia kuna sehemu ya fedha ni mkate na kuna sehemu ya fedha ni mbegu. Na huanzi mkate, unaanza mbegu kwanza. Tajiri akipata fedha, kwake yeye mbegu ni kipaumbele kuliko mkate. Tajiri akipata fedha anawaza mbegu kwanza. Fedha ukiipata, cha kwanza ni mbegu kabla ya mkate. Maskini akipata hela anakula kwanza, alafu itakayobaki ndio anasema mbegu. Unaweza maskini ukampatia milioni 1, baada ya kumpa milioni 1, baada ya kumtembelea anakula anakula anakula, ikifika 100,000 anashtuka, ndo anawaza sasa nikaweka kwenye biashara. Lakini tajiri akipata milioni 1 anatenga, anasema 700,000 hizi ni kwa ajili ya uwekezaji na hizi 300,000 ndo za matumizi. Huyu ni tajiri. Kwa maana yake kuwekeza ni kipaumbele kwake. Jijengee tabia, unapopata fedha usiangalie mahitaji kwanza, uwekezaji ndio kipaumbele kwanza. Na mtu mmoja akasema usiseme kwamba sina muda, ila sema hili sio jambo la muhimu kwangu. Chochote ambacho ni cha muhimu kwako utakitafutia nafasi. Chochote ambacho ni cha muhimu kwako utakitafutia uwezekano. Kwa ukipata fedha, cha kwanza ni uwekezaji kabla ya kula. Ni uwekezaji kabla nini? Ya mkate. Tuangalie mfano mwingine wa kitabu cha Mwanzo ile sura ya 25. Mwanzo ile sura ya 25 mstari wa 30 mpaka 34.
Mwanzo sura ya 25 mstari wa 30 mpaka 34.
4.
Kuanzia mstari wa 30.
Ehe.
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu.
Mm.
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Mm.
Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, inanifaa nini haki hii ya uzazi?
Mm.
Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia.
Okay, hapo hapo. Ngoja nikuonyeshe kitu hapo. Hapa tunaona mfano wa Yakobo na Esau. Tunafahamu kwamba Esau alikuwa ni mkubwa na Yakobo alikuwa ni mdogo, si ndio? Sasa huu ni wakati ambao Esau alikuwa anasikia njaa. Na wakati anasikia njaa Esau, Yakobo alikuwa ametengeneza chakula cha dengu. Sasa Esau anaomba chakula kwa Yakobo. Yakobo anamwambia, ili nikupatie hii dengu, niuzie leo haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Alafu anajibuje Esau? Anasema itanifaa nini haki yangu ya uzaliwa wa kwanza? Sasa haya ndo mawazo ya kimaskini. Maskini anawaza njaa saa hiyo. Alafu hakuona thamani ya ile nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Anawaza njaa kwanza. Anasema itanifaa nini haki hiyo ya uzazi?
Haki hii ya uzazi.
Rudia tena mstari,
Itanifaa nini haki hii ya uzazi?
itanifaa nini haki hiyo ya nini? Ya uzazi.
Uzazi.
Maana yake akapuuza ile haki ya uzazi. Akapuuza kesho yake. Na unajua baadaye wasomao Biblia wanafahamu wakati ule ambapo yule mzee Isaka amezeeka, anamwambia Esau, nenda kanitafutie chakula unitengenezee kwa namna ile niipendayo, nile alafu roho yangu ikubariki. Alipoenda kutafuta chakula, baadaye Rebeka akamwambia Yakobo, tengeneza mapema umwai Esau. Yakobo akatengeneza akapeleka. Kwa hiyo Yakobo akamuibia baraka nani? Esau. Esau alisahau kwamba kuna wakati fulani aliuza zile baraka. Wakati alipokuwa na njaa akaipuuzia ile nafasi. Ndivyo walivyo maskini wengi, anachowaza ni tumbo kwanza, anachowaza ni njaa kwanza. Ukipata fedha unawaza njaa kwanza. Na kuna wakati unapokuwa una njaa uko tayari kufanya lolote kwa ajili ya kusolve njaa ya saa hiyo, lakini uwazi kesho. Sasa wakati huu Esau alikuwa anawaza kusolve tatizo la njaa saa hiyo, lakini afikiri kesho. Afikiri kesho, akaipuuzia ile Haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Kama ambavyo leo inakushika njaa, unauza nyumba kwa ajili ya shida ya saa hiyo tu, lakini ufikiri kesho. Imetokea shida ngumu, imetokea, unauza mashamba. Kuna watu wanauza mashamba kwa ajili ya kula. Can you imagine? Baba yako ameacha mashamba, wewe unauza mashamba, unaingilia baa hayo mashamba. Unauza milioni, milioni kitu gani? Unaenda baa. Haya ndo mawazo ya kimaskini. Unauza kwa ajili ya kula, unasovu njaa ya saa hiyo, lakini ufikiri kesho. Esau anaangalia njaa ya saa hiyo. Esau haangalii kesho. Anasema itanifaa nini mimi haki yangu ya uzaliwa wa nini? Wa kwanza, lakini haangalii kesho. Ndivyo walivyo maskini. Tajiri anaangalia kesho. Sasa unamuona Yakobo. Yakobo ni tajiri. Yakobo ana mawazo ya kitajiri. Kwa nini Yakobo anaitaka nafasi ya uzaliwa wa kwanza? Yakobo alikuwa anafahamu thamani ya nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Kuna mtu unanisikiliza hapa ni mzaliwa wa kwanza, unaidharau nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Wewe ni firstborn kwenu, lakini ile nafasi ya ufirstborn unaichukulia poa. Kitakachotokea, kuna mafirstborn wanapoteza nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Ile nafasi, ndio maana wewe ni firstborn kwenu, lakini upo kama sio firstborn. Alafu yule mtoto wa mwisho wa tano ndo kama firstborn. Wewe ni firstborn, you don't know, huelewi chochote kinachoendelea nyumbani. Wazazi wanakula nini? Wazazi walishafariki, huelewi hata uorganize wenzako, jamaa tujengelee kaburi kule la wale wazee linaenda kupotea. Huelewi, wewe ni mapombe tu. Wewe ndo firstborn, uangalie nyumbani kule wanaishi. Hata hii Pasaka hujaangalia kule nyumbani wanakula nini. Wewe ndo firstborn, wazazi kule nyumbani wanakaa nyumba inavuja. Hata uangalie. Alafu yule wa mwisho yule sasa ndo anakaa kwenye nafasi sasa ya firstborn. Kwa nini wewe umeidharau ile nafasi ya uzaliwa wa kwanza? Hujaitambua ile nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Okay, tuachane na hilo somo. Lakini ninachotaka kuangalia hapa ni kwamba huyu bwana Esau alikuwa anatazama njaa ya saa hiyo, na ndivyo walivyo maskini wengi. Usikope fedha kwa ajili ya kula, kwa ajili ya kusovu njaa. Ni kitu kibaya sana. Unakopa hela uende ukanunue waksi. Pesa ya mkopo hatuli kitimoto. Pesa ya mkopo tunawekeza. Na kabla hujakopa angalia uwezo wako wa kuwekeza. Kumbuka ile Mathayo sura ya 25, yule tajiri alivyokuwa anawagawia wale talanta. Mwingine 5, mwingine 2, mwingine 1, kwa kadiri ya uwezo wao. Aha. Na ndio maana hata ukienda benki kuchukua mkopo lazima waangalie una biashara zipi. Unajua wanachokitafuta wale watu wa benki saa hiyo, wanaangalia uwezo wako wa kuzalisha. Huyu bwana anatukopa milioni 50, uwezo wake kuzalisha upo vipi? Sasa mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuzalisha hawazi kula. Kila anayoipata yeye anawaza kula. Tumbo ndo kipaumbele. Na ndio maana utakuta kuna watu ambao wanatafuta fedha. Yaani wewe unatafuta fedha ya kula tu. Unapata pesa ambayo utalipa kodi ya nyumba, utakula, baada ya hapo maisha yameisha. Hiyo ndio fikra za kimaskini. Tajiri anawaza kuwekeza. Mbegu ni kwa ajili ya kesho, mkate ni kwa ajili ya leo. Mtu mmoja akasema there is a forest in a seed of a tree. There is a forest in a seed of a tree. Sasa hii unaiona mbegu ndogo kama chembe haradali au mbegu ya mbuyu unaona ndogo. Lakini baadaye kumbe ukishapanda mibuyu mingi, zile mbegu nyingi, kuna msitu pale. Kwa hiyo mbegu ni kwa ajili ya kesho. Mbegu wanaofanya investment ni wale ambao wanaangalia kesho. Watu ambao hawaangalii kesho wenyewe ni mkate. Kwa sababu unajua njaa ipo hivi, kama unasikia njaa hapa, si utakula saizi? Sina bado utasikia tena njaa. Maana njaa unaisolve sasa hivi. Lakini kesho, yaani huwezi ukala leo kwa ajili ya kesho. Utakula hapa leo, jioni utasikia tena njaa, kesho ukiwa utasikia tena nini? Njaa. Kwa nani njaa inasolve leo, mkate ni kwa ajili ya leo, lakini ile mbegu ni kwa ajili ya kesho. Ushawahi kula ndugu Ezra, ushawahi kula chungwa? Ukala na mbegu ya chungwa.
Nikala na mbegu ya chungwa.
Mbegu ya chungwa inakuwa ina ladha gani?
Inakuwa sio tamu.
Ni kali. Maana yake mbegu sio ya kula. Mbegu tunapanda. Hatutaki kula mbegu. Hata ukila embe, ile kokwa ukila ni chungu. Tafsiri yake maana yake sio favorable kwa kula, halitakiwi kuliwa, ile ni kwa ajili ya kupanda. Kwa hiyo sisi tukipata mishahara, tusile mishahara yote. Tusifanye ile mishahara yote kuwa mkate. Katika ule mishahara pia tuweke mbegu. Hayo ndo mawazo ya kitajiri. Haleluya.
Amen.
Simanielewa ndugu zangu, mkinielewa nyie na wasikilizaji wangu wananielewa. Nyinyi mkinielewa ni na mimi na wasikilizaji kule wananielewa. Okay, twende nani utofauti wa Roman 3.
Maskini anawaza kufanya kazi za watu tu. Alafu tajiri anawaza kujiajiri. Umeona huo tofauti eh?
Ndiyo.
Yaani unaweza kumwajiri mtu hapo, ukisha kujua kama nani ana mawazo ya kimaskini, ukimwajiri anajiachia hapo, anajisahau hapo. Hawezi kuondoka. Na ukitaka kumfukuza analia kabisa, nitaenda wapi mimi? Huyu maskini yeye anawaza kufanya kazi za watu tu, lakini tajiri anawaza kuja kuwa na biashara yake.
Ndiyo.
Ajira, tunapopata ajira, mwenye mawazo ya kitajiri akipata ajira, ile ajira inakuwa ni kwa ajili ya kupata capital, inakuwa ni kwa ajili ya kupata mtaji. Akipata ile mshahara ambao unampatia pale kwenye ile ajira uliyomwajiri. Na ndio maana unaweza ukamwajiri mtu leo, unamlipa mshahara, ukashangaa anachukua kama mshahara kake, labda kama anafanya kazi ya shamba, anachukua ule mshahara wake, kuna kiasi anatunza, maana ule mshahara hali wote. Baadaye na yeye anakodi shamba lake, na yeye anaanza kulima mahali. Maanake huyu siku moja ataondoka kazini. Lakini ukiona mtu ambaye yeye ule mshahara ambao unamlipa anakula wote, huyo utakaa naye milele, atakufia hapo. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja ni HR kwenye taasisi moja, akaniambia kuna mtu mmoja mimi niliamua nimfukuze kazi makusudi kabisa. Anasema nilifanya vile kwa lengo la kumsaidia. Anasema amekaa pale watoto wake mpaka wako form 6. Anakaa kwenye nyumba za taasisi mpaka watoto wanajua ile nyumba ni ya kwao na baba yao. Sasa nikamfukuza makusudi. Anasema hata NSSF yake ilikuwa imeshafikia milioni 20. Nikamfukuza, alilia sana. Nitaishije bwana? Nikamwambia bwana akajifunze. Lakini yule baada ya kufukuzwa kazi akakaa mwaka mmoja wa pili akajenga nyumba yake. Akasema nilimsaidia, ningeendelea kukaa naye pale kwenye ajira asingekuwa na cha kwake.
Mm.
Kuna watu ukiwafukuza umewasaidia. Maana ukiwaacha kwenye ile ajira wanajisahau. Kwa sasa maskini huyu akiwa kwenye kazi ya watu anajisahau. Unaona ndio umefika. Lakini huyu tajiri na hata kama ni watoto, kuna wale watoto ambao wakishakuwa kwenye mali ya baba yake, anajiona ndo amefika kwenye mali ya baba yake. Lakini mwenye fikra za kitajiri, hata kama baba ana mali, utamuona anaanza kuwaza lini mimi nitakuwa na kazi yangu mwenyewe. Wale ambao mna miaka 30 mpo nyumbani, oe. Mzazi unayenisikiliza hapo, kama una kijana na miaka 28 mfukuze. Ushauri wangu katika jina la Yesu.
Amen.
Kama una kijana na miaka 25 yuko nyumbani, fukuza. Kama hataki kutoka, mpangishe. Mwambie tu hicho chumba, kama hataki kuondoka kijana na kipangisha 40,000 kwa mwezi. Na unamsaidia ili aweze kutengeneza cha kwake. Naomba tuangalie kitabu cha Mwanzo sura 30 mstari wa 30. Mwanzo 30 mstari wa 30.
Mina maneno ya Mungu anasema, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi.
Itulia kwanza hapo mke wangu. Ukianzia hapo mwanzoni, hii ni habari ya Yakobo. Yakobo ameenda kwa Labani akiwa na fimbo tu, yani alikuwa hana kitu isipokuwa fimbo ya kutembelea tu. Ndio ameenda nayo kwa Labani. Akaajiriwa pale Yakobo. Amefanya kazi we. Sasa baadaye Yakobo anaomba request kwa bosi wake Labani. Na huyu Labani ni baba mkwe. Sasa anaomba request aondoke. Ndio huo mstari wa 30. Sasa alivyoomba kwamba ninaomba niondoke, Labani alikataa. Kwenye alivyokataa kwenye huo mstari wa 30 sasa Yakobo ndo anamjibu. Soma sasa huo mstari.
Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe.
Naomba urudie kwa nguvu hayo maneno, nitaangalia lini?
Nitaangalia Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe.
Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Sasa huyu, haya ni mawazo ya Yakobo sasa. Unaona huyu Yakobo ana mawazo tofauti kabisa. Ni kweli huyu ameajiriwa, lakini alikuwa na mawazo ya kuja kwa siku moja aondoke pale. Na ndio maana amekaa mahali anaamua kuondoka sasa. Aondoke awe na empire yake, aondoke awe na familia yake, aondoke awe na mji wake. Maana pale aliko ni kwa baba mkwe. Wale mnaokaa kwa baba mkwe, hama. Kwa tamaduni zetu za Kiafrika ni aibu kukaa kwa baba mkwe. Ezra, unaweza kukaa kwa baba mkwe? Kwa baba mkwe huwezi kuvaa bukta bwana.
Kwa baba mkwe huwezi kula mfupa. Wewe unakula kuku utatafuna mfupa kwa baba mkwe. Sasa ngoja. Unafikiri Yakobo alipenda? Yakobo alikuwa jobless, Yakobo alikuwa homeless.
Mm.
Kuna maisha fulani magumu yanakufanya unajikuta unakaa kwa baba mkwe, lakini sio kwa kudumu. Umekuwa mkimbizi sawa. Yakobo alikuwa mkimbizi, amemkimbia Esau. Kafika mahali ambapo hana mahali, kakaenda kwa yule mzee, amekaa pale, akapenda binti zake, akaoa, akaendelea kukaa pale.
Mm.
Unaona? Kuna factors za msingi sana ambazo zinakufanya ukae kwa baba mkwe. Lakini huyu jamaa mimi ninachompenda, kwanza jamaa kapenda Raheli. Mara ya kwanza alipokutana kampenda. Baba yule Labani anamuuliza mshahara wako utakuwa ni upi? Akamwambia nimempenda binti yako.
Mm.
Akamwambia okay, nitumikie miaka 7 nitakupa. Akazulumika, akapewa mwingine, akapewa 7 mingine. Na baadaye tena akaendelea kufanya kazi, mali ikaanza kuwa nyingi. Huyu jamaa ana akili. Yakobo ana akili. Alipofika mahali fulani akasema no, sasa niondoke. Anapotaka kuondoka ndo Labani anakataa kwamba usiondoke, usiondoke. Maana jamaa alikuwa ni productive. Ushakuwa na boss unafanya kazi vizuri, ukitaka kuondoka boss hataki uondoke. Maana anajua kweli kabla huyu jamaa hajaja mali yangu ilikuwa hivi. Jamaa alipokuja mali imekuwa hivi. Kwa hiyo unakuta boss hataki kufanya nini?
Kukuacha.
Uondoke. Labani alikuwa amejua kwamba toka amekuja Yakobo mali imeongezeka. Yakobo alikuwa productive, akawa hataki Yakobo aondoke. Lakini Yakobo anasema hivi, lini mimi nitasimamia mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Ehe, nataka wale wote ambao mpo kwa wazazi mjiulize hilo swali. Uone kaka kwa wazazi una miaka 30 wewe, uone miaka 45 upo kwa baba na mama. Jiulize swali hili, ni lini mimi nitasimamia mambo ya nyumba yangu mwenyewe?
Mm.
Na wewe uliyeajiriwa, una miaka unakaa kwenye nyumba ya serikali au unakaa kwenye nyumba ya kampuni au nyumba ya taasisi, una miaka 50, una miaka 40, jiulize swali hili kama Yakobo linasemaje? Ni lini mimi nitasimamia mambo ya nyumba yangu mwenyewe?
Nita.
Jiulize hilo swali. Lini wewe utakuwa na nyumba yako brother? Unalima mashamba ya wakwe. Lini wewe utalima mashamba yako? Uwe na akili kama ya Yakobo. Yakobo alikuwa very bright. Amefika mahali anaanza kuwaza. Sasa ndo pale sasa utaona yule ambaye mwenye akili za kitajiri hata kama ameajiriwa mahali anaanza kuwaza kuwa na kitu cha kwake.
Ndiyo.
You see?
Ndiyo.
Yeah. Lakini huyu ambaye ana akili za ana fikra za kimaskini, akifanya kazi ya mtu hata kumbuka kuja kuwa na kitu cha kwake.
Kukuacha.
Unaendelea pale, una kazi ya kuchongea tu watu kama ofisi ndo ya kwako. Baba mzuri ni yule ambaye akifa anaacha urithi. Wewe ambaye umeajiriwa, siku ukifa utawaachia kazi hiyo watoto wako watarithi. Maanake inabidi uwe na chakula, kama ni mashamba unaweza ukawachia mashamba, kama ni biashara utawachia nini? Biashara. Lakini huwezi kuachia kazi ya kampuni au kazi ya serikali. Kwa hiyo mwenye fikra za kimaskini wanawaza kazi za watu tu, wanawaza kuzunguka na vyeti tu. Maskini wengi wanawaza apandishwe cheo. Yaani hakuna anachowaza zaidi ya kupandishwa cheo. Anawaza kaongeze elimu, arudi aongezewe mshahara, arudi apandishwe nini? Cheo. Lakini tajiri hata kama ameajiriwa utakuta na kashamba kake somewhere.
Mm.
Anawaza aje anzishe mradi wake somewhere. Hallelujah.
Amen.
Roman 4. Maskini huwekeza kwenye ngoja nitaitafsiri Kiswahili. Maskini huwekeza kwenye liabilities, lakini matajiri huwekeza kwenye assets. Okay. Maskini huwekeza kwenye nini?
Nabii.
Sasa liabilities ndio ile nimekupatia 10,000 unaenda kununua kitenge. Lakini mwingine umempatia 10,000, ile 10,000 ameenda kuwekeza, ameenda kufanyia biashara. Sasa huyu maskini anachowaza akipata 10,000 ni kitimoto. Anachowaza ni kuvaa. Hizo ndio fikra za maskini. Uvae wa umkomeshe mtu. Ukope ukanunue gari. Hayo ndio mawazo ya maskini. Umeajiriwa mahali, unalipwa mshahara, unakopa unaenda kununua gari likusaidia kwenda kazini. Na ule mshahara unaopata unanunulia mafuta ya gari. Haleluya.
Amen.
Tunakuona unapendeza, tunakuona unavaa vizuri. Unajua mara nyingi sana watu ambao wanavaa wanapendeza, wanavaa suti, wanaamka asubuhi, wanapanda magari wanaenda kazini, wanalipa kodi za nyumba kwa watu ambao wakiamka asubuhi wana mashamba yao, wana miradi yao. Wewe unaendesha gari, unapata mshahara, unaenda kulipa kwa yule jamaa ambaye amejiajiri. Roman 5, maskini huishi juu ya kipato chao, lakini tajiri anaishi chini ya kipato chake. Sasa fikra za kimaskini, wewe angaliaga Brother Ezra, wewe angalia wale wenye masimu makubwa ya iPhone ndo wale majobless, ndo wale ambao hawana kazi, ndo wale maskini. Utashangaa wanamiliki bonge la simu, alafu utasikia blaza, sina mtaji blaza. Blaza, mbona mtaji huo kwenye iPhone lako? Au unakuja kwangu kukopa, nikopeshe blaza nikaanzishe biashara. Sasa kama wazo lako unaliamini, yani wewe una wazo la biashara, si ndio? Na wazo unaliamini. Kama unaliamini, uza simu yako basi. Yaani si unaliamini wazo kama nikiweka hii hela itarudi, ngoma itarudi. Unataka kulima pilipili, unaweza kunikopa mimi hela. Uza hiyo simu. Kama wewe wazo lako uliamini kuuza simu yako ukawekeza pale, unaogopa. Kwa nini tuhamishe sisi tuamini wazo lako? Kwa hiyo unakuta wale maskini ndio wanauza kwa kutumia vitu vya gharama sana. Bonge la TV, TV kubwa. Bando imejaa kwenye simu lakini kazi hana. Mtaji unao. Wewe unayenisikiliza, uza hiyo iPhone ya milioni, alafu nunua simu ya 200,000, alafu inayobakia kaweke nini? Mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia pointi mbili. Romans 6, maskini ni rafiki wa kila mtu, lakini tajiri yuko selective. Huyo rafiki yako ambaye mnakutana naye unafaidi nini kutoka kwake? Unapata nini kutoka kwake? Sasa maskini yeye kila mtu ni rafiki yake. Romans 7, maskini wanafanya kazi ili kupata kipato, lakini tajiri anaweza kafanya kazi kwa lengo la kupata ujuzi. Maskini yeye anachowaza ni kipato tu, lakini tajiri anaweza mwenye fikra za kitajiri anaweza kafanya kazi ili apate ujuzi. Akipata ujuzi, kesho atakuwa na kampuni yake. Wewe unayenisikiliza, unafanya kazi mahali wanakunyanyasa, wanakupa 100,000, kuna baadhi ya miezi hawakupi. Usikate tamaa. Hujakaa hapo kiasara, unapata ujuzi. Kuna siku utakuja kuwa na kampuni yako mwenyewe. Kuna siku utakuwa na biashara yako mwenyewe. Kwa hiyo usione kama unapoteza muda hapo ulipo. Hebu badilisha mindset yako, hata kama wakulipi mshahara, hata kama wanakunyanyasa, wewe pale kaa kwa lengo la kujitrain, kaa kwa lengo la kujifunza, ili siku moja, kazi moja wapo ya ajira ni kukutrain ili siku moja uwe na taasisi yako mwenyewe. Siku moja nikisikia Ezra una redio yako, tutafurahi sana. Una kampuni yako, tutafurahi sana. Maanake hapa pia jua kwamba nipo kwa ajili ya kujitrain, najipatia uzoefu, na ndio maana Mungu ataruhusu siku moja labda watu wa namna hii anyanyaswe, kwa sababu hiyo ndio train. Pale unapitishwa, unajaribiwa. Mimi nishawahi kufanya kazi mahali wakawa wananipa laki, kuna miezi wananidhulumu, lakini nikaa siondoki. Unajua kwa nini siondoki? Ni kwa sababu sina pa kwenda. Unajua sometimes maisha yanakufanya unakuwa humble, eh? Mpaka yule bosi siku moja akasemaje? Ah, I say Montana mvumilivu sana. Yaani yale matukio yale nipiga alijua nitaondoka. Lakini mimi nikikaa natamani niende, lakini na sasa nitaenda wapi? Nikiona hivi nakuwa humble. Lakini kwa muda ambao nilikaa pale nilipata train ambapo nina uwezo wa kwenda kuanzisha kitu changu kwa ile experience ambayo nilipata pale. Hallelujah. Wewe unanisikiliza sio maskini tena.
Amen.
Nataka siku moja tukutane kwenye level za juu katika jina la Yesu aliye hai. Kwa leo tunaishia hapa. Nataka tufanye maombi hapa kwa haraka haraka tu. Wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, mke wangu hapa atakuongoza sala ya toba. Atakuongoza sala ya toba, utafuatisha maneno haya ambayo mke wangu atayasema, na ukishafuatisha maneno hayo utakuwa umempa Yesu maisha yako. Karibu mke wangu. Okay, nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Damu ya Yesu initakase katika roho yangu, katika nafsi yangu na katika mwili wangu. Karibu Yesu, uingie ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Mungu wangu akubariki sana, na karibu unaweza ukatupata kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye YouTube, Facebook, Instagram na TikTok. Kwenye YouTube, Facebook, Instagram na TikTok kwa majina ya Montana Online kwenye mabano Agape Ministry. Unaweza ukanipata kwa majina ya Montana Online kwenye mabano Agape Ministry. Na tunakukaribisha kwa mtu ambaye utakuwa unahitaji, una shida, unahitaji maombezi au unahitaji ushauri. Karibu kwenye ofisi yetu. Ofisi zetu ziko Malimbe. Lakini kabla hujaja utatupigia simu ili tukupe appointment. Na kwenye namba ambazo tutakupatia unaweza ukatuma sadaka yako, Kwa ajili ya kusapoti vipindi hivi ili viendelee kuwa hewani. Unaweza ukanipata kwa simu namba 0746
0746 144 630, 0746.
144 630, 0746 144.